Wake umepimwa kwenye mzani, umeonekana umepungua. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye, lakini Mungu ndo aone vema, kama vile Biblia inavyosema, alipoomba siku ya kwanza akaangalia alichokifanya akaona ni vema, siku ya pili akaona ni vema, siku ya tatu akaona ni vema. Kwa vyote vema, hiyo ndio Mungu anaitaka kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mazingira hayo, ninataka kuambia mtu wa Mungu kwamba mioyo yetu ni chaka na ni gara, inabeba vitu vingi sana ndani ya moyo. Unaweza ukamwona mtu anatembea, lakini kumbe anakufa polepole. Yale aliyoyabeba yanamtesa, yale yanamtesa kabisa kiasi cha kwamba hata ukimpa dakika 3-4, ni mtu tu marehemu anatembea kama vile mzuka yuko barabarani. Lakini kwa neema ya Mungu, wewe moyo wako na uwezo wa kuhudumia moyo wako ukarudi kwenye hali ya kawaida na ukaweka mema katika moyo wako. Na watu wameyabeba maisha ya watu, wameyabeba watu moyoni kiasi cha kwamba ukimsalimia ndio anacheka, anajitahidi kufanya vizuri, lakini bado amebeba makorokoro moyoni. Na hayo makorokoro nimesema ni kikwazo kikubwa sana. Kikwazo kikubwa. Tunamuona huyu kijana ni tajiri na ana pesa na anafanya vizuri. Maandiko yanasema Yesu akamuuliza, unajua sheria? Akasema nimeshika sheria tangu mtoto. Ukisoma kitabu kingine anasema Yesu alipomkazia macho akampenda. Kumpenda maana yake yale aliyosema akaona ni sahihi. Kweli anapenda sheria, kweli yuko vizuri, lakini machoni pa Mungu alipogundua kilichomo ndani ya moyo, akaona kuna vitu vingine vimepungua ndani yake. Alipoona yale mapungufu ndo akamwambia rekebisha hapa, na ukiwa na hilo basi mbingu itakuwa ya kwako. Lakini tunamuona huyu bwana pamoja na utajiri akaamua kugoma, akasikitika, akaondoka. Na mimi ningekuwa kama leo angemwambia kwamba Yesu, kumbe nifikiri una upako, kumbe una upako. Angetafuta mwalimu mwingine amfundishe, kwa sababu tu aliona kilicho moyoni mwake kwamba huyu pamoja na kumpenda Mungu, pamoja na kufanya ibada, lakini kuna mahali amepungua. Na kama kuna mahali amepungua, amepungua kwa nini? Kwa sababu alikuwa na vitu kwenye moyo wake. Niwatolee mfano mwingine. Niliwahi kwenda pia kwa mpendwa mmoja, tulienda tulikuwa watumishi kama watatu. Tulipofika pale tukamkuta yule mama, akatupokea kwa furaha, akawa anatuandalia na chakula. Lakini kakaja katoto kajirani kuomba unga, akasema mama amenituma unga, naomba unga. Akasema jamani jamani, yani nimemaliza unga kabisa, mna ndani unga, unga umeisha. Kumbe wakati anasema katoto kake huyu mama mwenye nyumba kakakimbia, kumbe kameona unga ulipo. Kaka kenyewe kanakazana kuchukua unga pale, kapu zima la unga kakamwagia kale katoto. Sasa kaka amekuja pale sebuleni, unga wote kamesha, akasema mama, unga umenimwagikia mwilini, mama, unga umenimwagikia mwilini. Sasa sisi tukabaki tunaangalia na usoni, ala, kumbe unga ulikuwemo, mbona mpendwa ameapa kwamba mwanangu mwambie mama kabisa nilikuwa sina chochote, sina chochote. Lakini Mungu aitupa pia somo kujua kwamba kumbe moyo wa binadamu ni kichaka. Huko anaweza kukuaminisha hivi, kumbe moyoni amemaanisha kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu wa Mungu, haya makwazo ambayo tunaweka moyoni, vikorokoro, Biblia inasema Yesu watu walimwamini, alipoona moyo akakataa kujiaminisha kwao. Leo ni watu wangapi ambao wamemwamini Mungu, Mungu amekataa kuamini? Wangapi? Huenda nazungumza na wewe hapo, lakini nasema wangapi leo huenda wamemwamini Mungu, lakini Mungu hajawaamini kuwapa huduma. Maana pia maandiko yanasema Roho Mtakatifu anawapa watu karama kulingana na vile anavyoona yeye vema. Na huenda uko hapo na miaka zaidi ya 10, hata kanisa lako lenyewe halija kukuamini kukupa uzee wa kanisa. Pengine hata kuhesabu tu sadaka, pengine hata kuhesabu watu wangapi leo wameingia kanisani wakakupa kadaftari, miaka 10 huna huduma yoyote kanisani, hujawahi kuaminiwa. Lakini pia nimeona pia wengine tu unakuta nafika miaka mpaka 50, 40, mwanamke huyu hajawahi kuaminiwa na mtu yeyote hata kaolewa. Anaishi hapo, anapiga mark time mpaka anachanganyikiwa, naona sasa itakuwaje, maana miaka inaenda, hajawahi kuaminiwa. Na sisi tunajiuliza kwa nini hakuna hata mmoja ambaye amemwamini akasema angalau anataka kumuoa akaishi naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nini nataka kusema watu wa Mungu kwamba shughulikia moyo wako. Shughulikia moyo wako, usije ukabeba vitu ambavyo vitaleta madhara kwenye maisha yako, ya safari yako ya kiroho, yakaleta madhara kwenye huduma yako, yakaleta madhara ukashindwa kukua kiroho, ukashindwa kuimarika, ukashindwa kuwa shujaa katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ya moyo unabeba vitu ambavyo havitakusaidia katika safari. Shughulikia moyo wako. Na hii picha inatuonyesha kwamba kumbe sisi watu tumebeba vitu ambavyo vinaweza vikaleta madhara kwenye safari yetu ya kirokole au safari yetu ya mbinguni, safari yetu ya utumishi, safari yetu ya wokovu, tukazuiliwa na hizi tabia ambazo tumebeba kwenye mioyo yetu.
Shughulikia moyo wako, mtu wa Mungu. Shughulikia nafsi yako. Ruhusu Mungu atembee na wewe. Ruhusu Mungu akuamini, kwa sababu Mungu hataamini kama umebeba vitu moyoni. Mungu hatasafiri na wewe endapo kama umebeba makorokoro moyoni. Na Mungu anasema utaweza kumdanganya mchungaji, ukadanganya wengine, lakini si Mungu. Mungu anaona moyo wa mtu, anaona kinachoendelea kwenye maisha yako, wala hahitaji mtu amwambie. Maandiko yanasema Yesu hakuhitaji mtu amwambie habari ya binadamu, anajua kinachoendelea kwenye maisha yako. Na hata sisi wakati mwingine wachungaji hatuhitaji sio kwamba wote ni manabii, lakini wakati mwingine tunakuangalia tunavyokuja kanisani, tunajua si kama jana, si kama jana, si kama juzi, si kama jana. Lakini hata leo nasema hapa, huenda pia hata wengine waimbaji unakuta unampa kuimba sifa, unajua huyu kuna makorokoro yako hapa yanaendelea. Si kama jana, si kama juzi alivyokuwa anapeleka ujumbe. Kwa hiyo tunaangalia tunakuta tu ujumbe huu, si kama jana, si kama leo. Kwa hiyo naweza nikakuita nikakwambia, ndugu yangu, hebu niambie una shida gani? Si nabii, lakini kwa namna nilivyokuona nashuhudia kuna vitu vinaendelea ambavyo si vya kawaida. Mtu wa Mungu, shughulikia moyo wako. Unaweza ukakuzuia, ukashindwa kuiona mbingu, ukazuia Mungu asifanye muujiza juu yako, kwa sababu hawa Biblia inasema walimwamini Kristo, yeye hakujiaminisha kwao. Hilo ni tatizo kubwa. Huo ni msiba. Kama Mungu hajakuamini, hiyo ni msiba mkubwa. Ni bora Mungu atuamini. Hata kwenye mambo ya uchumi Mungu atuamini, kwenye mambo ya huduma Mungu akuamini, kwenye habari ya karama Mungu akuamini, akupe hivyo vipawa, akupe karama, akupe utajiri, akupe uchumi wenye kuleta haja kwenye maisha yako, akupe afya, kuamini na afya. Kwa kila kitu kiendelee vema kwenye maisha yako. Nasi tunasema haleluya, kweli huyu mtu amebarikiwa. Lakini Mungu hawezi kujidhihirisha kwa mtu ambaye moyo wake amesema ni tekeli. Tekeli maana yake umepimwa, umeonekana kupungua. Leo huduma za wengi zinaonekana ni tekeli, zimepimwa kwenye mzani, zinaonekana zimepungua. Ukristo wao, ibada zao zimepungua, maombi yamepungua, wamechoka watu, wamekutana mambo mazito kiasi cha kwamba wameyabeba. Hata ukimwambia ingia kanisani, haoni kama kuna raha yote ya kuabudu. Hata ungempa nafasi ya kuabudishe pale wimbo, hawezi kuabudisha. Hata ukimwambia tusifu, ndo wale unakuta mpaka kiongozi wa sifa anakasirika, jamani mmo kanisani, pigeni makofi jamani, pigeni makofi. Unakuta mtu anapiga makofi kama analia. Uso umekuja kunja hapo, yani haeleweki. Kumbe amebeba makorokoro moyoni. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Nami nataka nikutie moyo kwamba wewe ni chombo cha Bwana. Tengeneza moyo wako, tuna safari ya kwenda mbinguni. Lipa gharama, shughulikia moyo wako, alafu tazama Yesu Kristo pale msalabani, au mengine achana nayo. Endelea kutengeneza moyo wako na mwambie Mungu. Kuna wimbo huwa tunaimbaga, niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi. Wimbo huo unamaanisha Mungu akutengeneze moyo mpya, moyo safi ambao uko tayari hata kwa unyakuo Yesu, hata parapanda zikipigwa leo uwe tayari kuchukuliwa. Mungu akubariki sana, nami nataka nikuombee. Mungu akubariki, uwe na neema hiyo na moyo wako upone majeraha kama yapo. Mungu akuhudumie, ondoa makorokoro, uwe ni chombo ambacho Mungu anavutwa, anapotazama moyo wako avutwe na mwenendo mzuri na mambo mema yaliyo moyoni mwako. Baba, katika jina la Yesu, bariki watumishi wako hawa, wabariki na kuinua mama huyo, baba huyo, kijana, binti huyo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila kilichoingia moyoni, kama ni kikwazo kwa ajili ya unyakuo, ni kikwazo kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya afya, kwa ajili ya baraka, na king'oa kwa jina la Yesu Kristo kinachoweza kumzuia Baba, sio chombo chako cha heshima, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa kuwa sasa utamuumbia moyo mpya, moyo safi, moyo wenye kutukuza na kuabudu wewe, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni maombi yangu, endelea kumwamini na kwa mambo makubwa endelea kumwamini, kwa habari ya baraka, kwa habari ya muujiza, endelea kumwamini na kuachilia uponyaji yake katika jina la Yesu, amen.